Ya masomo ya watoto wenu, na mimi nitakuwa na majibu siku hiyo. Si kila mtu afanye kazi yake jameni? Si nyinyi ndio mtaamua baada ya miaka 5? Na ule mtu amefanya kazi mzuri anaendelea, ule mtu amezembea kazini atembee aende nyumbani, si ndio? Ya pili, huyu muungwana mama amesema, lakini wewe Ann, wacha nikufundishe vile ya kupanga hii maneno. Sasa kama maji iko ng'ambo hiyo na unataka ivuke ng'ambo hii, ungesema Bwana Rais, hiyo maji iko pande hiyo, wacha ikuje kwa hii soko. Si ikifika kwa hii soko itakuwa imevuka, si ndio? Sasa nimekubali hiyo maji iko pande hiyo, wewe Bwana Hinga na Alice mfukishe maji kutoka ng'ambo ile, huyu contractor afanye hiyo kazi, maji ivuke. Maji ikishavuka hapa, tutaendelea na kazi. Tumekubaliana? Si tutumie hii soko kuvuta maji kutoka pande ile? Hiyo ni namna hiyo. Alafu tayari ukiuliza GK, GK yuko hapa, mbunge wa hapa. Huyu GK ndio chairman wangu wa mambo ya transport katika Kenya hii. Huyu na mimi na GK tayari tumepangana na tayari tumeweka milioni 100 ya barabara zenu za hapa hii Kagio, hiyo barabara ndogo ndogo, na ikikwama isipotosha, mimi nitawaongezea pesa ingine mpaka barabara za hapa Kagio iwe imenyoroka. Na wewe Ann, na sasa huyu muungwana ambaye ana GK, mfuatilie hiyo maneno, kwa sababu hata contractor wa kufanya hiyo kazi tumepata, ambaye atakuja kufanya kazi hiyo Kagio. Tumeelewana jameni? Si mtaratara inaendelea namna hiyo? Wacha sasa nimpatie huyu muungwana GK atusalimie.